Mm. Eh.
الحمد لله الملك القدوس السلام ذي الجلال والإكرام، أكرمنا بدين الإسلام وجعل الخير في رمضان شهر الصوم وشهر القرآن، وجعل ثواب الصيام تكفير الخطايا والآثام، وجعل مثل ذلك ثوابا للقيام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أعد للمتقين الجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، خير من عبد الملك العلام، وخير من صلى وصام، صلى الله عليه وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. أما بعد، فيا أهل الإسلام، عباد الله، اتقوا الله واثبتوا على الإسلام، فإن ذلك سعادة الدنيا والآخرة. يقول ربنا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja hana mshirika. Ameufanya mwezi huyu wa Ramadhani kuwa mwezi wenye kheri na baraka. Kheri zote zinapatikana ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao mchana wake ni ibada na usiku wake ni ibada. Muislamu anashinda na saumu akijisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yule mgeni ambaye tuliyekuwa tunamsubiria kwa hamu, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukirimu, atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapofunga saumu yako, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi. Unaposimama katika usiku, hufutiwa madhambi na kuandikiwa malipo ya kusimama usiku mzima. Nakubali kwa moyo nikitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mtume wake na ni mja wake mbora wa viumbe. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, mtume ambaye alisali ukweli wa kusali, bali alikuwa anasimama muda mrefu mpaka miguu yake inavimba na kupasuka kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na alifunga ukweli wa kufunga pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo ndiyo ucha Mungu ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwahusia waliokuwa kabla yetu.
Na kadhalika usia huyo akatuhusia nasi aliposema katika maneno yake, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Akafasiri sahaba mwema wa Mtume, Mwenyezi Mungu amridhie, ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ay yutaa fala yusa, ni kumshukuru Allah subhanahu, ni kumtii Mwenyezi Mungu, kuwa chini ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wala usimuasi. Wa an yudhkara fala yunsa, kuendelea kumkumbuka Allah ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani bila kumsahau. Usiupite msikiti kama nyumba usiyoifahamu, ya Abdallah, ewe mja wa Allah. Wa an yushkara fala yukfar, kadhalika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumshukuru bila kumkufuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa mko Waislamu wazuri. Bila shaka Muislamu kufikia ndani ya mwezi huyu mtakatifu, mwezi ambao dhaifan karima, mgeni mtakatifu, halla ba'da ishtiyaqi, aliyeingia baada ya kuwa na hamu nyingi kukutana na mgeni huyu mtakatifu, mgeni ambaye watu wema walikuwa wanafurahi kwa kujiwa na mgeni huyu, wakizungumza marhaban marhaban bilmutahhari, karibu karibu mwezi wa kutusogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa kutufanya kuwa wema, mwezi wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa kutusafisha kutokana na nini? Kutokana na madhambi. Na hivyo ndivyo alivyokuwa kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu wa alihi wasallam, akiwapa bishara njema masahaba zake za ujio za mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Kipindi tu unapoandaa, alikuwa akiwaambia Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu lake, qad jaakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi wenye baraka. Iftaradha Allahu alaykum siyama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amefaradhisha saumu yake. Yuftahu fihi abwabul janna, ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, kheri zake na baraka zake, Allah subhanahu wa ta'ala anaifungua milango minane ya pepo muda wa mwezi mzima. Falam yughlaq minha bab, hautafungwa mlango wote kadiri ya siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa yughlaqu fihi abwabul jahim, na Allah tabaraka wa taala anaiacha, anaifunga milango ya moto ambayo ni milango misaba muda wa mwezi mzima. Falam yuftah minha bab, hautafunguliwa mlango wote wa moto, na huyu ni huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watughallu fihi shayatin, na shaitani anafungwa mnyororo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili asiwaudhi waja wake. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, na ndani ya mwezi huu kuna usiku wenye cheo, usiku bora katika maisha yako, usiku ambao atakayeupata usiku huyu anaandikiwa ya kuwa kafanya ibada muda wa miaka 83, usiku ambao ubora wake ni zaidi ya miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim. Hadithun sahihun rawahu an-Nasa'i wa Ahmad min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Yoyote ambaye atakayekosa kheri za huyu usiku, akalala, akazembea, akawa na upuuzi, hakuweza kujituma kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa amekosa kheri zilizokuwa nyingi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad wasala al-mubaraku bil-ata, umeshafika mwezi wenye baraka na zawadi zake. Fahayu shahrakum bijamili sawmi, fahayu shahrakum bijamili sawmi, fakam farihat qulubun billiqa, upokeeni mwezi wenu huu kwa kufunga saumu zilizokuwa safi. Fakam farihat qulubun billiqa, ni nyoyo ngapi zimefurahi kufika ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, bulughu ramadhana ni'matun kabiratun ala man balaghahu, kufikia ndani ya mwezi wa Ramadhani ni neema iliyokuwa kubwa Kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwezesha kufika ndani ya mwezi huyu wa Ramadhani, waqama bihaqihi birrujui ila rabbi, akajitahidi Muislamu kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa mtiifu mzuri. Wa min alghaflati anhu ila dhikrihi, na kule kujisahau alikuwa katika mambo mabaya ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekuwa amepumbazika na dunia, akarejea kwa Allah kwa kumtaja. Wa min albu'di anhu ila alinaba, akijiweka mbali na makosa kwa kurejea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, idha aradta ya Abdallah, idha aradta ya Abdallah, utapotaka wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata malipo yaliyokuwa kamili ya ibada yako ya saumu, jitahidi kuichunga saumu yako na yale ambayo yatapelekea ibada yako kupungua malipo na yale ambayo yatatia dosari saumu yako. Jitahidi kujichunga sana na yale ambayo yatapoteza ubora wa ibada yako. Na ndio maana akasema sahaba mwema Mtume Abu Dharr radhiyallahu anhu akisema katika maneno yake mazito, idha sumta fatahafadh mastata'ta, utapokuwa umefunga kaka yangu, dada yangu Muislamu, jichunge kiasi utachoweza. Na pia akasema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, akisema maneno mazito kabisa, laisa siyamu min at-ta'ami wash-sharab, saumu sio kuacha kula na kunywa, wahdahu walakin min al-kadhibi wal-batili wal-laghwi, lakini uhalisia wa saumu ni mtu kuacha kusema uongo na mambo ya batil na kadhalika mambo ya upuuzi. Asiyamu alladhi la yamna'uka min an-nadhari ila al-haram, ndugu yangu, saumu sio kukataza wewe kutazama haramu na kutukanana na kushutumiana, walkhisam, na ugomvi ukiwa katika ibada ya saumu, wanamima, ukifanya umbea na usutwa ukiwa katika ibada ya saumu, walghiba, na kusengenya ukiwa katika ibada ya saumu. Anazungumza Mujahid ibn Jabr, Mwenyezi Mungu amrehemu, khaslatani man hafidhahuma, mambo mawili atakayeyahifadhi na kuyachunga, salima siyamuhu, saumu yake itasalimika, itakuwa salama, itapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatimu saum, wala haiwezi katimia saumu ikawa ni malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa bisiyami aljawarih, isipokuwa viungo vyako vyote vishinde ndani ya nini? Ndani ya saumu. Na ndio maana akazungumza Jabir bin Abdillah, Mwenyezi Mungu amridhi, idha sumta, utapofunga kaka yangu, ndugu yangu Muislamu, falyasum sam'uka, masikio yako yashinde katika ibada ya saumu, masikio yako ya saumu yasikae yakisikiliza mambo ya upuuzi, yasikae yakisikiliza miziki, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza. Wa basaruka, vile vile macho yako yashinde katika ibada ya saumu, yasitazami haramu na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza. Usiyashindishi macho yako katika mambo ya upuuzi, makasida na mambo ambayo hayafai kwa Muislamu kuweza kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Ikhwata al-iman, wa lisanuka anil kadhibi wal atham, na uziwie ulimi wako kuzungumza mambo ya uongo na mambo ya makosa, uziwie ulimi wako. Wala taj'al waliyakun alayka waqarun wa sakina, siku ambayo utakayokuwa umefunga uwe mpole na mtulivu. Fatuba bi'abdin, pongezi kwa mja yoyote, saha fihi siyamuhu, somu yake itakuwa ni safi. Pongezi na hongera kwa Muislamu ambaye atakayeipamba somu yake na tabia zilizokuwa njema. Fasama anil maasi wal mubiqati, akafunga vile vile madhambi na kujiweka mbali na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio saumu ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaitaka kwa waja wake, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadithiwa kunako mwanamama ambaye alikuwa ni mwanamama mwema, anasimama usiku, inna fulanata taqumu al-laila wa tasumu an-nahar wa tasaddaqu wa taf'alu kadha wa kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na masahaba, hakika mwanamama fulani Anasimama usiku anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha anaamka asubuhi amefunga na anatoa sadaka. Ni mwingi wa kujitolea, mwingi wa kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya matendo mbalimbali mema kwa ajili ya kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaira annaha tu'dhi jiranaha, lakini kosa lake ni limoja, aliishi na jirani yake vibaya, akimuudhi jirani yake bilisaniha, kupitia ulimi wake, akizungumza maneno machafu, hali ya kuwa dini imetuhimiza tuzungumze maneno yaliyokuwa mazuri. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume, rehma na amani zimwendee, la khaira fiha hiya min ahli an-nar, mwanamama huyo hana kheri hata moja, bali ni katika watu wa motoni. Aliyoyafanya aliharibu ibada yake, na hivyo ndivyo walivyokuwa watu wema wanapokuwa ndani ya ibada ya saumu. Anazungumza Imamu Ahmad, kanu idha samu, walikuwa watu wema wanaposaumu, qaadu fil masajidi, walikuwa wanakaa sana nyumba, walikuwa wakikaa sana ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakikaa msikitini. Sikiliza malengo yao ya wao kutembelea nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, ya wao kuingia katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo lao lilikuwa ni nini? Qalu nahfadhu sawmana, lengo letu la sisi kuikaa ndani ya nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua ndani ya dunia akaifanya kuwa nyumba bora ambayo ni misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu takatifu katika mgongo wa ardhi, ni sehemu wanazomwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanaikaa misikitini, lengo lao la kukaa msikitini ilikuwa ni nini? Nahfadhu saumana, tunazihifadhi saumu zetu, tunazilinda saumu zetu, wala nakhtabu ahada, wala hatutomsengenya yoyote katika Uislamu. Hawa ndio walikuwa maswahaba wa Mtume, wakipenda kukaa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakijihimiza kuzichunga saumu zao kiasi wanachoweza. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, jitahidi usiharibu ibada yako ya nini, ibada yako ya saumu, kwa kuwa ni ibada iliyokuwa tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, Ramadhan shahru taqwa, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutafuta ucha Mungu. Ayu Ramadhani yakunu Ramadhanuka, ni Ramadhani gani kaka yangu, mzee wangu, itakuwa ni Ramadhani yako ya mfano. Masiku yako yatakuwa ni bora katika umri wako kuliko masiku ambayo umeishi katika masiku mengine ndani ya miezi yako mingine. Mwezi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa kubadilisha tabia zetu bitaati rahman, kwa kuweza kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuhama yote ambayo anayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabarak wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, unaposikia ndani ya Qur'an Allah tabarak wa ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu, basi tega sikio lako, fa innahu, inaweza kuwa ni amri yu'maru bihi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuamrisha wewe mja wako, au sharrun yunha anhu, au inaweza kuwa ni shari au jambo ni baya ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukukataza. Na Allah hapa anatubembeleza mimi na wewe, japokuwa tumeingia tofauti ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wameingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wananuka uzinifu. Kuna watu wameingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pombe zinawanuka, bado kungaliki na chembe chembe na vuguvugu za pombe, wanaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hawa wote wameingia tukiwa na madhambi mbalimbali, lakini Allah anatubembeleza katika ibada tukufu, anatuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jinsi walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Malengo yako ni nini ewe Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini unatuletea ibada hii ya saumu? La'allakum tattaqun, ili muweze kupata ucha Mungu. Khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaqa tuqa, yaache madhambi madogo na makubwa, huyo ndiyo ucha Mungu. Wasna kamashin fawqa al-ardi yahdharu ma yara, ufanye kama mtu ambaye Anayetembea katika ardhi ambayo kuna miba, kuna vikaya, anatembea kwa tahadhari, miba isifanye nini, isimchome. La tahqiranna saghiratan, usidharau dhambi ndogo unayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa uzito wa yule ambaye unayemkosea ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innal jibala min alhasa, hakika milima muundo wake ni kupitia mawe na changarau na udongo, ndio umeunda nini? Umeunda mlima. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na vazi lilokuwa bora ambalo Muislamu anatakiwa kulivaa ni yeye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yad'a qawla zur, yule asiyeacha maneno ya uongo hali ya kuwa amefunga, wal amala bihi, na kutumia uongo akiwa katika ibada yake ya saumu, wal jahla, na maneno ya upuuzi ya mapenzi na vitendo vichafu, falaisa lillahi hajatun, Muislamu huyo atambue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana haja ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Saumu hiyo Mwenyezi Mungu haitaki. Ruba saimin, huenda mwenye kufunga, laisa min siyamihi, asiambukii katika saumu yake, asipati faida na saumu yake, illa aljuu wal atash, isipokuwa kushinda na kiu na nini na njaa. Ikhwata iman, ndugu zanguni katika imani, ikiwa utafunga sawasawa, saumu itakukinga kutokana na madhambi, na vile vile saumu hii itakukinga kutokana na nini? Kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni moja katika sababu za kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kwa imani, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Muttafaqun alayhi. Wa man qama Ramadhan, na yule ambaye atakayesimama visimamo vya mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kwa imani, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yarju thawab Allah, anataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yakhafu min adhabihi, na anaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hufutiwa madhambi yaliyotangulia, hufutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia. Bali ukisali nyuma ya imamu unaandikiwa ya kuwa umesimama usiku mzima. Wa man salla ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu lailatin, atakayesali nyuma ya imamu mwanzo wa tarawih hadi mwisho anaandikiwa ya kuwa kasimama usiku mzima. Ramadhanu shahru sadaqa, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa sana sadaka. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maneno yake mazito, anatusimulia Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama mkarimu katika siku za kawaida, lakini ukarimu wake umezidi ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhani, alikuwa mkarimu sana anapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Angalia mazuri ya huyu mwezi, siyamun, ndani yake kuna saumu, wa qiyamun, na kuna kusimama, wa sadaqatun, ndani yake kuna kutoa sadaka na tabia zilizokuwa nzuri ndani ya mwezi huyu mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-sawmu was-sadaqa, muttafaqun alayhi. Mitihani ambayo Muislamu anaipata katika familia yake, katika mali yake, anajaribu hichi kinahomba, jirani yake anajitahidi kuishi naye kwa uzuri, lakini mitihani ya jirani, hawaelewani na jirani yake, tukafiruha sala, anaposali sala inavuta hiyo mitihani na kupunguza uzito huyo na kufutiwa nini makosa. Wasaumu kadhalika, anaposaumu, wasadaqa, na kutoa nini, na kutoa sadaka. Afdalu sadaqa, sadaka bora yenye ujira mkubwa yenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sadaqatun fi ramadhana, ni ile sadaka unayoitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa antasaddaqu khairun lakum, ikiwa mtatoa sadaka ndiyo bora kwenu. Anakuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumesikia sifa zake. Mtume alikuwa akiombwa jambo hasemi hapana.
Bali alikuwa ni mwingi wa kujitolea Mtume alayhi salatu wassalam. Jaahu rajulun faqala, anakuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, a'tini, na kuomba uweze kunipa mali. Qala lahu nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam anakuja kuomba. Tusikilize ni zawadi gani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitolea. Wakana ajwada ma yakunu, alikuwa akijitolea sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, min arrihi almursala, kuliko hata upepo. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, upepo ambao uliotumwa, bila shaka upepo unanufaisha watu wote wasiokuwa Waislamu na wale ambao ni Waislamu, na huyu anakuja hakuwa Muislamu, anakuja kumwomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tusikie ukarimu wake na kutoa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam aliweza kumzawadia mtu huyo zawadi ya zizi la mbuzi. Iltafata rajulu, mtu yule anatazama anaona zizi la mbuzi. Fa idha alghanamu wafirun yamlau baina aljabalain, mbuzi nyingi sana zimejaa katikati ya milima miwili. Yule jamaa anamtazama Mtume, ananitania au anazungumza ukweli? Akamwambia, atahzabu bi, hivi unanifanyia mimi michezo? Hizo mbuzi zote ndio unanipa mimi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, chukua mbuzi, hakika hizo vifaa nini nimekuzawadia. Jamaa yule anarudi akiwa yuko na furaha, anaelekea kwa watu wake. Wa dhahaba ila qaumihi, akaenda kuelekea kwa watu wake. Waqala ya qaumi aslimu aslimu, alipofika kwa watu wake akiwaambia, jamani, silimuni silimuni, mkubaleni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad jitukum man yu'ta ataan ma la yukhsha alfaqr, natokea kwa yule ambaye anayetoa vizawadi bila kuchelea umaskini, anatoa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, akasema Ibn Taymiyyah, i'anatu alfuqara bil it'am, kuwasaidiza maskini kwa kuwalisha chakula fi shahri Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa min sunani lislam, ni moja katika mwenendo wa Uislamu. Unamsaidiza Muislamu kwa kumpa futari, kasukari, kachumvi, kamchele, kamarage. Kwa anachukua 20,000 hii utanunua hata kamarage. Ni mwezi wa kukumbushana, shahrul birri wal ihsan, ni mwezi wa wema na mwezi wa kuzidisha uzuri ndani yake. Ikhwatal iman, mwezi wa kuhurumiana, mwezi wa kupendana, mwezi wa kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, bila shaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha ibada. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, siku zako zinazidi kuondoka, na Allah tabaraka wa taala ameyazungumza hayo ndani ya kitabu chake akasema, ayyaman ma'dudati, ni masiku machache tu yenye kuhesabika, masiku 29 au masiku 30. Leo tunaingia siku yetu ya tano ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jaa shahru siyami bil barakat, umekuja mwezi wa saumu na baraka zake. Fa akrim bihi min zairin huwa ati, tumkirimu mgeni wetu huyu ambaye tunaishi ndani yake, ndani ya masiku yaliyokuwa bora. Tajtahidu fi shahrika almubaraka, jitahidi ndani ya mwezi wako wenye baraka, fil ibada, katika ibada. Wa kullama naqasa shahruka, kila unapopunguka mwezi wako, zada ijtihaduka, ndipo juhudi yako inazidi, kusimama kwako usiku kunazidi, sio ndio unakuwa dhaifu unakimbia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika sisi anapomaliza kusali sala la ishai anaondoka, na kuna wengine katika sisi wanafunga bila kusali. Hawa wote ni katika uvivu. Ramadhani inampitia hali ya kuwa wanatamani fursa hiyo waipate watu ambao wamelala ndani ya makaburi. Yaqulu Ibn Jauzi, anasema Ibn Jauzi, lau qila li ahli alqubur, laiti ndio wangeulizwa watu makaburini, chagueni jambo mnalolihitaji katika dunia. Sikiliza jibu la watu wa kaburini, watu ambao wamelala chini ya udongo, pembezoni mwao ni udongo, kulia kwao ni udongo, juu yao ni udongo, wakiwa katika giza, wanatamani la tamannau yauman min Ramadhan, wangelitamani tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Rudisha duniani na kuwazawadia siku moja tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanaelewa ubora wa mtu kuifunga siku moja, inatosheleza kumuingiza mtu ndani ya nini? Ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mja mtukufu unazawadiwa siku 30 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Abwabul jannati, milango ya pepo yote iko wazi, milango ya moto yote imefungwa. Ndani ya mwezi huyu ananadi malaika, ya baghi alkhairi abshir, ewe mwenye kutafuta kheri, mambo ya kheri yote, milango ya kheri iko wazi. Jisogeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, elekea kwa Mola wako, jisogeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Abshir, furahi kwa kuzawadiwa mazuri haya. Allah tabaraka wa ta'ala anaiacha wazi milango ya pepo minane wazi muda wa mwezi mzima, anaifunga milango ya moto misaba. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaifunga muda wa mwezi mzima, hakuifungua. Anawafunga mashaitani yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi huyu panapatikana usiku wenye fadhila, usiku bora kabisa kuliko miezi 1000. Na katika kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala anaziacha nafsi nyingi kutokana na nini? Kutokana na moto. Fastabiqul khairati, zidisheni na shindaneni katika kheri mbalimbali. Wasari'u ila maghfira, na kimbilieni msamaha wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni kuharakia kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Walhadithu badiru bil a'mali salihah, na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema harakieni kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri, ili Muislamu apiganishe, azidishe juhudi aweze kuyatenda matendo yaliyokuwa mengi, amfikishe kuingia katika daraja ya juu katika pepo ya nani?
Mwezi mtukufu wa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jaa shahru siyami bil baraka wa bora, tajtahidu fi shahrika almubaraka, jitahidi ndani ya mwezi wako wenye baraka.
Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuridu mulka aljinan, yule anayetaka kumiliki pepo na kuingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala azidishe juhudi. Inna hadhihi alaisha fan, hakika huyu uhai unaisha. Innama alaishu jiwara Allahi darul aman, hakika maisha ya kweli ni mtu kuwa jirani na Mwenyezi Mungu, kuwa ndani ya hiyo pepo ambayo ni nyumba ya amani. Bila shaka nazungumza Sheikh Fauzan hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Aljannatu la tunalu bilkasali, pepo hauwezi ukaipata ndugu yangu Muislamu kwa uvivu, wanaumi na kulala, warahati kadhalika na kupenda raha, unakula unashiba, unakuwa mzito wa ibada. Wa innama tunalu bitabi fil a'mali salihah, lakini pepo inapatikana kwa wewe kutabika kwa kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri, kujisogeza karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema Allah tabarak wa ta'ala, udkhulul jannata, ingieni katika pepo, bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo mliokuwa mkiyatenda na kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na walimwengu wote, kila mtu atakuwa na daraja yake sawa na matendo yake. Mwenye matendo ya juu atakuwa katika daraja ya VIP, na kuna watu watakuwa na matendo ya wastani watakuwa katika daraja ya katikati, na kuna wale ambao matendo yao yatakuwa ni ya chini kabisa. Walikulli darajat, na kila mmoja atakuwa na daraja yake na ngazi yake ya matendo. Walikulli darajatu mimma amilu, na kila mmoja atakuwa na ngazi yake ya matendo aliyoyatenda. Wala yuwaffiyahum a'malahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni kwa yote mlioyatanguliza. Wa hum la yudhlamun, na yeye Mwenyezi Mungu hatowadhulumu kamwe. Ikhwatal iman, alikuwa sahaba huyu mwema wa Mtume, Mwenyezi Mungu amridhie. Kwanza tunachukua kwanza kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajtahidu fi Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairi. Alikuwa bwana Mtume rehma na amani akijitahidi katika mwezi wa Ramadhani tofauti na miezi mingine. Kana Ibn Umar radhiyallahu anhu, alikuwa Ibn Umar idha faragha an-nasu min salati tarawih, alikuwa Ibn Umar anapomaliza kusali, wanapomaliza watu kusali sala ya tarawih, Ibn Umar anachukua maji nyumbani kwake, anatawaza, watatahara wajaa ila almasjidi, anatawadha na anaelekea msikitini. Waqama hatta sabaha, anasimama hadi asubuhi kufani, hadi asubuhi kupambazuka. Huyu sahaba akijisogeza karibu na nani? Karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wote ambao wako kule nje wamesogea, waingie huku ndani, watoke, mvua isifanye nini, isiwarowanishe. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mtakeni msamaha kuhusu makosa yenu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum qad aflaha almu'minun. Sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetujalia mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, akaufanya mwezi huyu somo yake ni moja katika sababu za kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, akajalia kisimamo cha mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani ni moja katika sababu za kuandikiwa malipo ya kusimama usiku mzima. Naziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Ibadullahi jau ila Allah, waja wa Mwenyezi Mungu wote wamekimbilia katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, firaran minhu, wanachokitafuta ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wameelekea wazinifu wameacha, waimba miziki wameacha, wacheza ludo wameacha, bila shaka wakunywa pombe wameacha, wote wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakitafuta fadhila za nani? Fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhan shahrul maghfira, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa msamaha, ni mwezi wa kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama anapanda katika mimbar, saida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-mimbara yawman faqala amin amin amin. Alipanda Mtume rehma na amani katika mimbar, anapanda ngazi ya kwanza anaitika amin, ngazi ya pili anaitika amin, hadi ngazi ya tatu anaitika amin. Yaqulu rawi, anasema mpokezi, raaitu nabiya sallallahu alayhi wasallama yas'adu al-mimbar wa huwa muttaki, nimemuona Mtume baada kumaliza kupanda ile mimbar kwa ujumbe ambao ameletewa na malaika Jibrili. Tumemwona Mtume ametaabika na kuchoka na akiwa na masikitiko makubwa. Ni ujumbe gani huyo ambao Mtume rehma na amani zimwendee analetewa na malaika Jibril? Usikilize ujumbe huyo ambao anakuja nao malaika Jibril, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama pale ambapo maswahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laqad sami'naka al-yawma shay'a, tumekisikia leo kitu ukizungumza kitu kiitika kitu. Maswahaba wanamsikia Mtume anaitikia amin amin, ma kunna nasma'uhu, tulikuwa tujawahi kusikia Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo hili wala kuliona kwako. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapa masahaba habari, anawaambia inna Jibril aradani, hakika malaika Jibril amenijia pale ninapoanza kupanda ngazi ya kwanza. Miongoni mwa huyo ujumbe anakuja kumpa ujumbe aina tatu. Miongoni mwa ujumbe huyo anasema man ba'uda ba'uda rahma anfus, ameangamia yule ambaye yuko mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Man adraka Ramadhan, Allah tabarak wa taala akamfikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameifungua milango ya pepo, amefunga milango ya moto, mwezi ambao Mwenyezi Mungu amewafunga mashaitani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu katika kila usiku anaziacha nafsi kutokana na moto. Faman zuhziha anin nar, yoyote ambaye atakayeokolewa na huyo moto, wa udkhila aljanna, akaingizwa ndani ya pepo, faqad faza, huyo atakuwa amefanikiwa. Mwezi ndio huyo wa nini? Wa Wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya mwezi huyu kuna usiku mtakatifu. Ndani ya mwezi huyu ananadi malaika akiwaita watu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe mwenye kutafuta mazuri, elekea, ndio mwezi wa kheri. Ewe mwenye kukusudia mabaya, jiziwie na mabaya yako, sio ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Bauda, yuko mbali na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man adraka Ramadhana, atakayebahatikiwa kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, falam yughfar la, kisha ukaondoka hakupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqul amin, malaika shetani anamwambia sema amin. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaitika amin. Ilahi la tu'adhibni, e Mola wangu usiniadhibu. Fa inni muqirrun billadhi qad kana minni, ninakiri kwako kurejea ndani ya mwezi huyu. Nilikuwa mlevi, nilikuwa mzinifu, nilitembea na waume za watu, Mwenyezi Mungu nilitapeli watu, mimi mja wako, ana abduka dhaif, mimi mja wako mdhaifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Subhanahu wa Ta'ala, tub alayya, Mwenyezi Mungu nikubalie toba yangu, wa tahhirni, Mwenyezi Mungu nisafishe, nitakase mimi kutokana na makosa, wa akrahu wa ana akrahu an asiyaka, Mwenyezi Mungu mimi ninachukia kukuasi na kukukosea wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini shaitani anitelezesha na kuniingiza katika nini? Katika makosa. Wa kam min zallatin li fil khafaya, ni makosa mangapi ambayo nimeyafanya katika hali ya kujificha Allah, lakini wewe haufichami na jambo lolote. Nikiingia katika hoteli, nikiingia katika baa, Allah, mimi nimerejea katika nyumba yako. Nilikuwa sisali, mimi nilikuwa mtu mbaya, lakini nimerejea kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, mwingi wa msamaha. Unarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanaotubia, wa yuhibbu almutatahhirina, kadhalika anawapenda wale ambao wanaorejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhanu fursatun min furasi al-akhirah, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa katika fursa za kuitafuta akhira. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, bila shaka ukitizama ujio wa mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani unatukumbusha tokeo likubwa ambao kati yetu labda tumeisahau, labda tumeghafilika. Ni tokeo gani hilo? Ambao ni tokeo la kifo. Huenda mwezi huu walikuwa wakiufunga watu wema kwa furaha na huku wakijawa na hofu, wakiharakia kuyatenda mazuri, wanasema huenda nisiumalize mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huenda nimeuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, huenda ikawa Ramadhani yangu ya mwisho, na huenda nimeuanza nisiumalize, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala anajua ni nani kati yetu ambaye atamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wangapi katika ndugu zetu tunawazika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wala hazikuwa hali za mwanadamu isipokuwa hali zake ni tatu: shababun thumma shaybun thumma mautu, ni kijana, baada ya kuwa kijana na kuwa mzee na hivi, thumma mautu, kisha anaiaga dunia na fariki. Wa akhiru ma yusamma almar'u shaykhan wa yatluhu min alasma'i maitu, na hali ya mwisho, marhala ya mwisho ambayo mtu anafikia anakuwa anaitwa mzee fulani. Maana yake ndio inakuwa heshima ambayo Allah anamvika. Baada ya kuvikwa heshima hiyo, anakuwa anaitwa katika majina wa yatluhu min alasma. Na baada ya hapo akishafikisha umri huyo, maana yake kaburi iko karibuni ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapofariki tu wanaanza kusema maiti fulani, maiti ishatoka. Baada tu ya kufariki wanaanza kusema maiti. Kwa hiyo inna nafrahu bil ayami allati naqta'uha, sisi tunafurahi kwa miaka ambayo tunayomaliza hapa duniani, kwa masiku tunayoyamaliza hapa duniani, na kila siku inayopita ndio tunapokwenda unapiga paa ya kuelekea katika kaburi lako. Ya Abdallah, itumie fursa hii, huenda tena fursa hii usiipate tena katika umri wako mzima. Ibadallah, waja wa Allah, Ramadhanu shahru dua, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujibiwa dua. Anasema Allah tabarak wa taala katika aya za saumu, Allah anaiweka aya ya dua katikati ya aya za saumu. Anasema Allah tabarak wa taala, walaysa shay'un akramu ala Allah min ad-du'a, hakuna kitu kilichokuwa kibora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anapanga matokeo, huenda amekuandikia wewe, unabidi muombe Allah tabarak wa taala matokeo yatakayotokea muda wa mwaka mzima.
Kuanzia Lailatul Qadri hadi Lailatul Qadri nyingine, anapanga matokeo yatakayotokea. Fulani ataoa, fulani atazaa, fulani atafariki, yote hayo, fulani atafanya aksida. Allah anayapanga matokeo hayo ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, mbembeleze Allah tabaraka wa ta'ala. Wa antum muqinuna bil ijaba, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu mkimbembeleza Allah tabaraka wa ta'ala. Wa antum muqinuna bil ijaba, na mimi mkiwa na uhakika wa kukubaliwa dua zenu. Wa idha sa'alaka ibadi, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, watapokuuliza waja wangu Mtume kuhusikana na mimi, fa inni qarib, waambie kuwa niko karibu yao. Ndio mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila likulli muslimin da'watun mustajabatun fi Ramadhan, kila muislamu ana dua zake zenye kujibiwa na Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathu da'wati, dua za watu aina tatu, mustajabati, ni zenye kuitikiwa haraka na Allah subhanahu wa ta'ala. La shakka fihinna, ndani yake hamna mashaka iwapo utamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. E Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa mzinifu, naomba Ramadhani hii initoe katika uzinifu. Nimekuwa naishi na kimada, nimwambia aende kwa ajili ya Ramadhani. Mimi nimerejea kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Unambembeleza Allah akupangia aliyokuwa mazuri yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rahmatallah, hakika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala qaribun minal muhsinin, ziko karibu na wale wanaofanya mazuri na kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika watu hao watatu Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, wasaimu, na mtu ambaye aliyefunga dua zake zinaitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa wa kweli. Sasa ule wakati ambapo unapotaka kufuturu, ingia msikitini mapema, inua mikono yako kumlilia Allah tabaraka wa ta'ala. Ndio ule mwezi wa kubembeleza Allah, ndio ule mwezi wa kuleta dua zako zote, mambo yako yamekwama, ndio mwezi wa kurejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda waja wake wenye kumlilia na kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibukum Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayhi salatan wahidatan salla Allahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma an al-khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabi an-nabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا خير من تجاوز وعفا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا أجمعين، اللهم اغفر لنا أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين، وهب المسيئين منا للمحسنين. اللهم ارزقنا استقامة في كل زمان، في رمضان وفي غير رمضان. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات، وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وأن تغفر لنا وترحمنا. ربنا تقبل منا صيامنا وتقبل منا صلاتنا وركوعنا وتوبتنا يا رب العالمين. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.